So injili ni kuishi, tunaishi kwa mwenendo, na pia injili ni upendo ambao tunadhihirisha katikati yetu, na pia kwa ajili ya Kristo aliyekufa msalabani. The Bible says wakati tulipokuwa wenye dhambi, Yesu akajitoa na akafa msalabani. Hakuna hata mmoja wetu alikuwa anamjua ama anaenenda kwa njia inayofaa wakati Kristo alikufa msalabani, lakini kwa sababu ya upendo aliokuwa nao kwa ajili yetu, Yesu akajitoa na akafa msalabani. Wapendwa, kama tutakuja hapa Tanzania ama tutaenda Zambia na tuende mahali pengine popote, lazima tuelewe ya kwamba mzigo wa injili unabebwa na watu waliojawa na upendo wa kuona hatima za watu zikibadilika, zikiinuliwa, zikikombolewa na baadaye waingie katika uzima wa milele. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lazima tuwe na huo uzito hata tunapoomba ya kwamba it's not just by the way. Unasikia maisha yako umeyaweka chini kwa sababu ya wokovu wa wengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo injili ni mwenendo, injili pia ni upendo tulionao ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya Kristo. Na huwa ninasema ya kwamba ukipenda Mungu sana, vile unavyoendelea kumpenda Mungu, you'll find that at the center of God's heart is the interest of his people. Katikati ya moyo wa Mungu, ukifika pale utakuta Mungu ako na mzigo wa watu wake, na hautakosa kuchukua ule mzigo kama unampenda Mungu. Wengi wetu tulianza tu na kumpenda Mungu, hatukuanza na kuhubiri. Lakini tulivyoendelea kumpenda Mungu, tulipofika katikati ya moyo wa Mungu, tukagundua Mungu ako na mzigo kwa sababu ya watu waliopotea. Praise the name of the living God. Na hapo ndio tukapata mwito na tukaachilia mambo mengine yote na tukajitoa kwenda kuhubiri injili, kwa sababu tulijua ya kwamba Mungu anapenda watu wote wakaweze kuokolewa. Praise the name of the living God. Hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Praise the name of the living God. Anatamani watu watimize kusudi lililofanya akaweze kuwaumba, na ni injili peke yake inayoweza kufanya watu watimize kusudi la Mungu lililoweza kufanya akaweze kuwaumba. Praise the name of the living God.